Karibu mpenzi mtazamaji wa KKKT Mbezi Beach Online TV. Tunakukaribisha katika siku nyingine. Tuna kipindi kizuri cha vijana ambayo tumekuwa tukijadili mada tofauti. Na leo tena tuna mada nyingine nzuri kama tulivyojadili kwenye kipindi kilichopita. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa na mada nzuri sana ya vijana ambayo tulikuwa tunaangalia ni msingi gani ambao ni mzuri kwa kijana kuweza kuoa au kuolewa, na tulijadili kwa kina na watu wengi sana waliweza kutoa komenti zao. Kwa hiyo nikukaribishe pia na siku nyingine ya leo kwenye mada ambayo tutakuwa nayo hapa. Kwenye hii mada nina watu wageni kadhaa ambao ninashirikiana nao kwenye kujadili kwenye mada hii ya leo. Pamoja nami katika mada hii tunao watu wageni ambao niko nao hapa ambao tutajadili pamoja nao. Wa kwanza nilionaye hapa ni George. George, karibu sana, tushirikiane katika mada yetu ya leo. Na mwingine ambaye niko naye hapa ni dada Yunas. Yunas, karibu sana kwenye mada yetu ya leo ambayo tutashirikiana naye. Mwingine ambaye niko naye hapa ni Matias. Matias, karibu sana, karibu sana. Na mwingine ambaye niko naye hapa ambaye tutakuwa tunashirikiana naye ni Kajuni. Kajuni, karibu sana, karibu sana, tushirikiane pamoja. Pamoja na cabinet nyingine ambayo nayo hapa ni Esther. Esther, karibu sana, karibu. Na pia ninaye Mwalimu Penel. Mwalimu Penel, karibu sana, tushirikiane pamoja katika mada hii. Basi hawa mtazamaji wetu, hili ndio kundi ambalo nitakuwa pamoja nao hapa tukijadili hii mada yetu nzuri, na pamoja na wewe utatufuatilia hapa na utakuwa unaachilia komenti zako kwenye hapa kwenye ukurasa wetu, na kama una jambo lolote, una swali, usisite kuandika, usisite kusema chochote kile kwa ajili ya kuichagiza hii mada ikae vizuri kabisa. Basi mada yetu ya leo inasema, je, ni ipi nafasi ya mzazi au mlezi katika kumsaidia kijana wa kike au wa kiume kufikia maamuzi ya kumpata mwenzi? Ni ipi nafasi ya mzazi au wazazi au mlezi katika kumsaidia kijana wa kike au kiume kufikia maamuzi ya kumpata mwenzi? Hii ndio mada tulionayo watumishi siku ya leo hapa. Ni ipi nafasi ya mzazi katika kumsaidia kijana? Sasa mzazi ina cover sehemu kubwa sana. Kuna wazazi wa kiroho, kuna wale wazazi ambao tunawaita biological, ambao ni wazazi wako, baba yako au mama yako. Kuna wazazi wako wa kiroho, kuna wazazi wa kijamii ambao tunawaita ndio wale bilateral, baba mkubwa au baba mdogo. Nafasi ya wazazi, yule ambaye tunamchukulia kama mzazi, kumsaidia kijana kufikia maamuzi ya kuoa, ndio mada yetu kubwa sana ya leo. Kwa hiyo wewe kijana, tutafuatiliana hapo, tutakuwa tuna discuss hapa ni ipi nafasi. Je, tumdharau mzazi ninapotaka kwenda kuoa, au nifanye nini ili ambapo nipate baraka za wazazi, nipate baraka za wale ambao wananizunguka? Maana tunajua pia wazazi wana sehemu kubwa sana ya kutubariki, pamoja na kwamba tunakuwa na vitu vingi, lakini nafasi ipi nafasi ya mzazi? Matias, hebu tuambie ni ipi nafasi kubwa ya mzazi katika kumsaidia kijana kwenye shughuli nzima au kwenye jambo zima la kuoa? Hebu tueleze kwa kifupi.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha leo na kwa ajili ya ujumbe ambao leo hii tumeupata vijana, na ni ujumbe mzuri sana na utatusaidia vijana kutambua mambo mbalimbali kuhusiana na hili jambo leo. Nafasi ya mzazi, kwanza niseme kumshauri kijana. Na katika kumshauri kijana, hata tukiangalia kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 24, tunaona Ibrahimu pia alitoa wazo kutokana na mazingira ya Wakanani yalivyo. Alitoa wazo kwamba kijana wake aende akatafutiwe mke. Kwa hiyo mzazi, unayo nafasi ya kumshauri kijana wako kwamba aoe kwenye mazingira gani. Inawezekana kabisa, hiyo nafasi ipo. Na kwa nini aoe kwenye hayo mazingira? Kwa sababu nyingi. Ya kwanza, inawezekana kwenye familia fulani ambayo umeona inawezekana kijana amekuletea, labda ni kijana wa kiume amekuletea mke anataka kuoa, na unajua kabisa hiyo familia labda ni wachawi. Kwa hiyo unaweza ukamshauri ukamwambia, mwanangu, hii familia haiko sawa kwa sababu ya uchawi. Lakini pia inawezekana kiimani, inawezekana kijana akakuletea binti ni imani nyingine, na unaweza ukamwambia kwamba kijana wangu wa kiume au wa kike kwamba hii imani ni tofauti na imani yetu. Na neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo mwanzoni kijana, inawezekana kabisa mzee mzazi akakushauri kwamba bwana, usioe kutokana na imani tofauti, na kijana ukakataa, lakini mwisho wa siku usipomsikiliza mzazi wako, ile ndoa inaweza ikaja ikayumba baadaye, kwa sababu kutokana na hilo neno linalosema misingi ikiharibika, mwanzoni unaweza ukakuta labda jengo lina ghorofa 16, ghorofa 16, lakini msingi usipokaa vizuri, hata kama ikilembwa na rangi ya namna gani na vioo vya namna gani, mwisho wa siku itaanguka na haitachukua muda mrefu. Kwa hiyo na tunaona vilio vya ndoa nyingi na changamoto ambazo wanapitia wale ambao wanakwenda kuoana imani tofauti. Tunaona vilio vingi. Kwa hiyo sasa, kijana, mzazi anapokushauri kwa habari ya kuoa, msikilize na umtii. Na imani ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kuna watoto baadaye. Unaweza ukakuta labda unaweza ukasema tuoane, lakini kila mmoja aende kwenye imani yake, lakini baadaye watoto watakuja kuleta migogoro. Na hata kama mkija, inawezekana wote ni Wakristo, lakini madhehebu tofauti. Inawezekana labda ni MKKT mume, mwanamke ni Mkatoliki, lakini bado pia hapo kuna changamoto. Ni vyema mkifanya maamuzi ya kutaka kuoana, ni vyema mmoja aamue aende upande wa mwenzie. Kwa hiyo wazazi wana nafasi ya namna hiyo. Lakini pia inawezekana kuna hiyo familia ambayo wewe kijana wa kiume umempenda huyo binti, lakini kuna magonjwa. Na hayo magonjwa, kuna magonjwa yale ambayo inawezekana ni kifafa. Kwa hiyo mzazi anaweza akakushauri kwamba kijana wangu, hapo usioe kwa sababu ya magonjwa. Naomba uendelee kumwomba Mungu akusaidie ili upate mke ambaye atakusaidia na hamtasumbuka. Kwa hiyo ni vizuri kijana ukamsikiliza mzazi, kwa sababu ni baba au ni mama au ni mzazi wa kiroho au ni mzazi mlezi. Msikilize kwa sababu itakuja kukusaidia baadaye.
Matias, umesema kwamba wazazi wana uwezo au wanakuwa na nafasi ya kumshauri kijana. Sasa kuna mambo mengine unajua, kama kutoa ushauri mzazi, kama ulivyosema hapa, kuna issue labda kijana yuko hapa ambaye anatufuatilia anataka kumuoa msichana labda mwenye imani nyingine, kwenye imani nyingine, na akienda kwa mzazi wake, mzazi wake labda anamwambia hakuna, usioe huyo mtu. Wewe unalizungumziaje hilo, hasa kwa habari ya changamoto za kiimani? Kuna watu wengine ambao kama vijana utakuta nimempenda mtu, nimempenda sana mtu, lakini kutokana na imani zetu, labda msichana anasali dhehebu lingine, au wote labda ni Wakristo lakini wanasali madhehebu tofauti tofauti. Ipi nguvu ya imani au madhara ipi ya imani? Na najua wewe umeoa na una ndoa, hebu tuambie kwa kifupi sana, imani ina play part gani katika ishu nzima ya kuoa, na ili wazazi wengine waweze kuwasaidia pia vijana.
Nashukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo umenipa. Imani ni kitu muhimu sana, Na sio sehemu ya kukaa na kufanya mzaha, kwa sababu imani, ukisimama kwenye imani ndipo Mungu unakutana naye. Sasa inategemea unaamini Mungu yupi. Kweli kabisa tunaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini taratibu ziko tofauti tofauti. Lakini sisi tunaamini katika Kristo Yesu. Sasa mwingine anaweza akaamini miungu na wengine wanaabudu ng'ombe na kadhalika. Kwa hiyo msingi mzuri ni pale unapomwabudu Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo, na Mungu anasema kwamba tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hawa watu wanapooana imani tofauti, baadaye italeta shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu watakuwa hawataendana, watapishana tu, kwa sababu kuna taratibu ambazo mwingine inatakiwa azifanye, mwingine hatakiwi azifanye. Na tunaona kwamba Biblia pale watu wanapooana wanakuwa mwili mmoja, kwa hiyo wanaambatana, wanakuwa kitu kimoja, wana nia mamoja. Kwa hiyo sasa huyu mtu inawezekana kabisa kwa imani yake yeye anakula, hata hii mfano mdogo tu, mwingine anakula kitimoto, mwingine hali. Na inawezekana yeye akafungasha kule vizuri, kuna wageni wamekuja nacho, lakini mume akajisikia vibaya. Kwa hiyo kuna namna nyingi, ukiacha hiyo kuna vitu vingi, kuna magomvi, yani hiyo ndoa kidogo itakuwa na changamoto kubwa sana. Lakini watoto pia, watoto wakiwa wadogo lazima wataenda na mama. Kwa hiyo mama akiwa Muislamu lazima waende wakajifunze habari ya Uislamu, lazima wasome Qur'ani, lazima wapitie madrasa. Kwa hiyo sasa wakishamezeshwa ile imani, kurudi tena kwa baba inakuwa shida. Na mwisho wa siku wale watoto wanaweza wakashindwa wasimame upande upi. Amen.
Tunashukuru sana Martes, umeeleweka vizuri sana kwa habari ya hiyo ishu ya imani. Lakini pamoja na hayo yote, bado nafasi ya mzazi kumsaidia kijana ambaye anakuja na tuseme kwa mfano ni mdada ameshachelewa, amesema baba, mimi nimepata kijana wangu hivi na hivi, nataka niolewe. Lakini hayo mazingira hapo tayari yule mtu ana pressure ya kuolewa. Hayo mazingira hayo, mzazi ana uwezo gani wa kumsaidia? Dada Yunas, hebu jaribu kutupitisha kidogo. Mzazi ana uwezo gani wa kumsaidia kijana ambaye anafika ana pressure tayari ya kutaka kuoa au kuolewa katika eneo hilo, katika mtazamo huo? Na je, sisi kijana tuna nafasi gani ya kumsikiliza mzazi? Karibu.
Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Labda ningeanza mbali kidogo pale kwenye misingi. Nafikiri nianzie hapo kwa mzazi. Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio yako wapi wewe? Na
Utakavyomlea kwa kukusikiliza na kukutii ni rahisi sana kumshauri mtoto. Lakini usipomlea katika misingi mizuri akiwa angali mdogo, atakapofika kwenye eneo ambalo anatakiwa kumshauri, kidogo inaweza ikawa ngumu.
Ndio.
Na pale mwanzo umetueleza vizuri kabisa, yani ulivyoeleza kwamba mzazi sio mzazi tu lazima yule aliyekuzaa, lakini pia kuna wazazi wengi, kuna wazazi wa kiroho na kuna wazazi wa kimwili pia. Alafu kuna wazazi wale ambao wanaweza wakawa wanakuzunguka. Laisa tuseme zamani huko wazazi wetu walikuwa, mtoto alikuwa ni mtoto labda wa kijiji. Ingawaje sasa hivi maisha yamebadilika, mtoto anakuwa ni mtoto wa familia tu, tena mwenye haki yake, ambaye anajua haki yake anasimama nazo, yani amesimama nazo na misimamo yake.
Tena mwenye haki yake. Yeah. Ndio.
Lakini bado mzazi ana nafasi kubwa kumshauri mtoto. Ana nafasi kubwa sana. Nikikumbuka habari ya Samuel na ni Eli, nafikiri bado nataka niongelee hapo hapo kwanza kwenye msingi. Nikikumbuka habari ya Samuel alivyokuwa ameenda kwa Eli. Eli alikuwa sio baba yake, alikuwa ni mzazi wa kiroho. Na Eli alijaribu kumwelekeza Samuel jinsi ya kumsikiliza Mungu. Na ilimsaidia Samuel kuweza kumsikiliza Mungu. Na kulikuwa na misingi hapo. Na tunaona kabisa Eli alivyokuwa mkubwa, Vitu ambavyo Mungu aliweza yani jinsi Mungu alivyoweza kumtumia kumwelekeza Eli kwa jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anataka kufanya. Ndivyo ilivyo hata kwa kijana ambaye amefika, haijalishi ana umri wa namna gani, lakini kama anamheshimu mzazi wake, au kama anamheshimu mlezi wake, au kama anamheshimu mchungaji wake, au kama anamheshimu yani mtu yoyote ambaye kidogo kwake ni mkubwa, maana mtu ambaye kwako ni mkubwa bado ni mzazi pia. Kama atamheshimu na akaweza kumshirikisha hilo jambo, na yule mzazi akaweza kumueleza kwamba ukifanya hiki madhara yake ni haya, ni vizuri kabisa. Kwa vijana bado tunatakiwa tuwe na sikio, lakini pia wazazi nao kuweza kujitahidi kuweka misingi mizuri kwa watoto wakiwa angali wadogo. Namkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alitufundisha na kutuelekeza hapa hapa usharikani kwetu. Akasema alikuwa anaongea na ndoa zilizo kati ya umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 10. Lakini nakumbuka alisema mzazi yoyote akipata mtoto wa kiume ajue kwamba ni mume wa mtu baadaye. Akipata mtoto wa kike ajue kwamba ni mke wa mtu baadaye.
Baadaye.
Kwa hiyo anatakiwa kumlea yule mtoto kwamba huyu ni mume wa mtu, huyu ni mke wa mtu. Huko baadaye utakapofika wakati itakuwa ni rahisi sana kumshauri yule kijana na aweze kuelewa.
Kwa hiyo akimlea vibaya ndio tunatengeneza kizazi ambacho kina changamoto nyingi, kwa sababu yule kama ni msichana amelelewa ambavyo sivyo, obvious na yeye ataishi maisha ambayo sio.
Hakika. Ni sawa kabisa.
Na kwa maneno mengine kwamba ni kama vile Waswahili wanavyosema kwamba umleavyo mtoto umleavyo ndivyo atakavyokuwa.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hakika.
Sasa dada Eunice, tujaribu hapo kidogo kuzungumza kwa wazazi. Tunajaribu kwa sababu mzazi ana uwezo wa kumsaidia.
Ndio.
Kuna ambaye kijana anatutazama sasa hivi, kuna mtu mwingine mzazi wake wa kumzaa, yani biological father au biological mother, alafu kuna mtu mwingine ana labda mzazi wake wa kiroho. Sasa unakuta kijana anamsikiliza zaidi mzazi wake wa kiroho kuliko mzazi wake labda halisi. Hiyo tunaiwekaje?
Hii ni wazi kabisa. Neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mzazi na hii vijana wengi, au niseme vijana wale ambao wameokoka, wakati mwingine huwa wanawadharau wazazi waliowazaa, lakini yule ni mzazi, haijalishi yuko namna gani, nafasi yake ya mzazi inabaki kuwa nafasi ya mzazi. Hata kama atakwambia kitu ambacho yamkini hujakielewa au yamkini kinapingana na imani yako, lakini unahitaji kuwa na hekima ya kuweza kuongea naye na kuweza kumuelewesha au kuweza kumsaidia hata kwa ajili ya huyo labda mzazi wako wa kiroho, kumuomba kwamba aweze kuongea na wazazi wako ili wazazi wako waweze kukuelewa. Lakini ukichukua maamuzi ya kuenda hivyo hivyo, tumeona ndoa nyingi. Mimi nimeshuhudia kwa watu ambao ninawafahamu na ni watu wa karibu, wazazi wao anyway haihusishi na mzazi wa kiroho, lakini yule mzazi ambaye ni baba yake wa kumzaa alimwambia kabisa usioe mtu wa namna hii, lakini yeye alichukua maamuzi akaoa. Lakini madhara yake baadaye hayakuwa ni madhara mazuri, siwezi kuyaeleza sana, lakini hayakuwa ni madhara mazuri. Kwa hiyo kwa kweli kama kijana, kumsikiliza mzazi ni kitu cha msingi na ni jambo la muhimu kwa ajili ya maisha yako baadaye, ili uweze kupata zile baraka. Maana tumeona wengi sana wanaamua, wanafanya vile wanavyo, yani wanakubaliana, lakini mzazi amekataa. Unapokwenda kuingia yani kuingia kwenye ndoa huendi kujaribisha. Ukiamua kuingia ina maana unaingia na miguu yote. Sasa ndio.
Kwa kijana ambaye anaendelea kutufuatilia, ninaamini kabisa kwamba anaona jinsi ambavyo kama ulivyosema nafasi ya mzazi wa kumzaa ni nzuri, na umetoa ushauri mzuri sana hapa kwamba haijalishi Kwamba yeye labda mzazi wake wa kiroho kuna kitu anamshauri kinapingana na cha mzazi wake wa kumzaa. Ni vizuri akamuomba yule mzazi wake wa kiroho awashauri au ashauriane na mzazi wake wa kumzaa ili aweze kusonga mbele. Mwalimu Penel, hebu tuambie kwamba katika mazingira kama haya, wengine unakuta mzazi labda anamkataa kijana, kijana amempeleka binti au binti amempeleka mvulana, anamkataa, anamwambia no, usioe huko, usifanye hiki.
Naam.
Lakini kijana ndo ameshafika mahali amekolea, labda kama vijana wanavyosema amekolea kwa yule msichana au amekolea kwa mvulana. Hebu tushauri, ni ipi nafasi ya mzazi kumsaidia kijana ili kufikia hilo lengo la yeye kuweza kuoa au kupata mwenzi wake wa maisha vizuri?
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya swali hilo zuri. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba nijenge hoja yangu kutoka kwenye Biblia kwenye mstari mmoja tu, kitabu cha Mithali 19:14. Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nianze kwa kusema kwamba hauwezi kusema umepotea kama hujui unakokwenda. Unajua unakokwenda ndicho kinachoamua kwamba umepotea ama uko kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nafasi ya mzazi katika kumsaidia kijana wake ama binti yake katika kufikia maamuzi sahihi imesimama katika pande mbili. Kwanza kabisa kuna kumshauri kama ambavyo wachangiaji wenzangu washazungumza, lakini pia kuna kusimama upande mwingine wa kumwombea. Sasa kwa nini Biblia imezungumza kwa habari ya mali na vitu vingine vingi ambavyo viko ndani ya uwezo wa mzazi kumpa mtoto wake, lakini akasema kwenye swala la mke ama niongezee kwenye swala la mwenzi wa maisha, ili ni swala ambalo Mungu amesema ili niachieni mimi mwenyewe ndiye ninaweza nikafanya maamuzi sahihi. Sasa kitu gani ambacho kinatokea nikihusianisha na swali lako mtumishi ambalo umeniuliza ni kwamba pale inapotokea sasa kwamba mzazi anataka kusimama kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mke mwenye busara mtu anapewa na Mungu, ama swala taasisi ya ndoa ni Mungu peke yake anaweza akaianzisha. Kwa hiyo mimi nipende kusema moja kwa moja kwamba inapotokea katika mazingira namna hiyo kwamba binti amepata mtu ambaye anafikiri ni mtu sahihi kabisa, kijana amepata mtu ambaye anafikiri ni mtu sahihi kabisa, na mzazi amekataa. Sasa wajibu wa huyu kijana ni kutafuta ni lipi kusudi la Mungu katika haya. Sio kwamba baba anasema nini, sio kwamba mama anasema nini, ni lipi kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni kwamba nafasi ya mzazi ni kushauri na kuomba. Sasa kama anatoa ushauri ambao uko nje ya makusudi ya Mungu, nafasi ya kijana sasa ni kurudi na kukaa kwenye miguu ya Mungu na kwenye magoti ya Mungu na kuendelea kuomba na kufunga na kutafuta ni lipi kusudi la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 19:22 kwamba moyoni mwa mtu kuna mawazo mengi, lakini shauri la Bwana litasimama.
Nilitasimama.
Sio rahisi kama tunavyofikiri na sio vigumu kama tunavyoogopa, shauri la Bwana litasimama.
Lakini Mwalimu Penel, hapo umeongea kitu kizuri sana.
Naam.
Umesema kuna nafasi ya mzazi pamoja na kushauri, lakini jukumu lake lingine ni kumwombea.
Ndio.
Kumwombea yule kijana.
Ndio.
Sasa ni vijana wangapi ambao wanapeleka kwamba kusema baba, sasa hivi ninataka kuoa, niombee? Ni vijana wangapi wako tayari kusema hilo jambo? Unaona ile wajibu wa mmoja, umesema kitu cha maana sana.
Naiona.
Mzazi anatakiwa, lakini ni watu wangapi ambao wazazi pengine wanaombea watoto wao kwa habari ya kuoa au kuolewa?
Aha, ni kweli wazazi wanaosimama katika nafasi yao kuomba ni wachache. Lakini nipende kusema tu kwamba mzazi ana nafasi ya muhimu sana katika kuweka maombi ya akiba kwa ajili ya vijana wake ambao wanategemea kuingia kwenye ndoa. Lakini nitoe tahadhari moja kwamba kinachokuja kutokea ambacho ni changamoto kidogo ambayo inarudi sasa kwa huyu muoaji au muolewaji ni pale ambapo mzazi anahama kwenye nafasi yake ya kushauri na kuomba, anaingia kwenye nafasi ya kushinikiza maamuzi ama mawazo ambayo anafikiri yeye ni sahihi.
Kwamba labda mtoto wa fulani, hebu kamuoe yule, anaanza kukujengea mazingira kwamba hebu mchukue, labda toka naye out au nini madhara yake?
Sasa madhara yake ni makubwa kwa sababu unajua swala la ndoa ni kama nilivyosema mwanzo kwamba ni Mungu anajua kwamba anakupa mtu gani kwa ajili ya kusudi gani baadaye.
Na kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu ni kitu ambacho kimefungwa, kwa sababu kinahusisha maisha yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Sasa kama kimekaa kwa staili hiyo, madhara yake ni makubwa ambayo muda hautoshi kueleza yote. Lakini dhara moja ambalo ni kubwa ni kuua lile kusudi la Mungu ndani ya mtu. Na kama kusudi la Mungu likifa ndani ya mtu, maana yake haya huyu mtu anakuwa tena haishi, ni kama ana exist. Kwa hiyo inakuwa ni madhara ni makubwa sana ambayo haiwezekani kueleza yote, lakini itoshe tu kusema kwamba nafasi ya mzazi ni kushauri, nafasi ya mzazi ni kuomba, lakini sio kushinikiza yale ambayo anafikiri ni sahihi. Ana wajibu wa kushauri anachoona kinafaa, ana wajibu wa kumwombea kwamba Mungu inafikiri kiko hivi, lakini ni vizuri kutambua nafasi ya Mungu katika maamuzi haya ni muhimu kuliko nafasi yake yeye kama mzazi.
Lakini umesema nafasi ya mzazi ni kushauri.
Ndio.
Utamsaidiaje kijana pale ambapo ana mzazi, kama mzazi anaweza akamshauri kijana, lakini mzazi ule ushauri mzazi anaoshauri ni kwa interest zake. Unamsaidiaje huyo kijana wa namna hiyo?
Sawa mtumishi, na kumbuka mwanzoni nilianza kwa kusema huwezi kusema umepotea kama hujui unakwenda wapi. Kwa hiyo kinachokupa alert ama niseme nini, kinachokuambia kwamba nimepotea ni pale unapojua nilikuwa nakwenda huku. Yaani unajua unapokwenda ndipo unajua hapa nimepotea. Nataka kusema kitu gani hapa? Kijana atapima kwamba ushauri niliopokea ni uchukue ama ni uache, akitumia chujio ama kipimio ambacho neno la Mungu. Sasa kama hana neno, moja kwa moja anaweza akaangukia upande aidha kuwasikiliza wazazi ambao wanaweza wakawa aidha sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo muhimu ni kwamba huyu kijana kwanza mahusiano yake na Mungu yawe mazuri kuliko mahusiano yake na wazazi. Hiyo itakuwa rahisi, ama mahusiano na wazazi wa kiroho, mchungaji, baba mkubwa, baba mdogo, kaka, dada, inakuwa rahisi kuyapima yale maneno, kupima ule ushauri kwa kutumia kipimo sahihi ambacho neno la Mungu. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba yote haya itakuwa ni rahisi sana kwake kuyahendo kama uhusiano wake na Mungu ni mzuri na kwake ni muhimu kuliko uhusiano wake na wale watu wa muhimu ambao wanamzunguka kama wazazi na watu wengine kama baba wa kiroho.
George, vijana, Mwalimu Penel aliongea vizuri sana hapa kuhusiana na kwamba wazazi ili kijana aweze kupima kile kitu, ule wito wake, lazima awe very close na Mungu, ili jambo lolote au ushauri wote anaopata, aidha ni kwa mzazi wake wa kumzaa au kwa mzazi wake wa kiroho au ni kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna mtu mwingine kwa vile ni mzazi wake wa kiroho, labda ni mchungaji wake, labda ni mwalimu wake au ni mtumishi yoyote wa Mungu. Kuna mtu mwingine akiambiwa tu neno la mtumishi kwamba mtu fulani, kuna wale manabii asema Bwana wa majeshi, wewe utakuwa mke wa. Hebu zungumzia kidogo juu ya hilo jambo. Mtu mwingine, kijana mwingine anakosa hata ujasiri wa kuhoji, anakosa kitu chochote, anamchukulia huyu ni mzazi wangu wa kiroho, siwezi nikampinga, siwezi nikafanya chochote. Unazungumziaje juu ya hilo jambo?
Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana na niwashukuru sana wachangiaji wenzangu walionitangulia. Ilikuwa kila mchangiaji akichangia nataka ni mchallenge au nimuulize swali kutokana na
Uwe free, uwe free pia.
ukubwa na umuhimu wa mada yenyewe kwa nyakati tulizopo. Kwa nini niseme umuhimu na ukubwa wa mada kwa nyakati tulizopo? Ni kutokana na nyakati kubadilika. Nitarudi kwenye swali lako kidogo na jaribu kulijengea msingi wa maelezo yaliyonitangulia ili nisiwe na maelezo ambayo yanajirudia. Waliotangulia kuzungumza wamezungumza vizuri nafasi ya mzazi. Tunaweza kuchanganya kidogo nyakati zilizopita na nyakati tulizopo. Ni lazima tukubaliane kwamba nyakati zinabadilika, teknolojia imeongezeka, nyakati zile za Isaka kutuma mtoto atafutiwe mke hazipo tena kwa sasa hivi. Lakini je, kile ni kielelezo cha namna gani kwenye nyakati tulizopo? Lakini nitarudi pia kwenye mchangiaji aliyepita kabla sijarudi kwenye swali lako, kwa namna alivyotuonyesha umuhimu wa mzazi. Kwanza, nafasi yake ni ipi? Ametueleza vizuri sana Mwalimu Peniel. Nafasi ya mzazi sio kwenye kwenda kufanya maamuzi kwenye taasisi ya ndoa. Ameieleza nafasi ya kushauri na nafasi ya kuombea. Changamoto inayokuja kwa kijana wa sasa hivi, kama amekaa vizuri magoteni, tunaamini nyakati tulizopo pia sio zile za Mungu ametoa sauti ukasikia. Ni nyakati ambazo Mungu anatumia watu, Mungu anatumia wazazi, Mungu anatumia watumishi wa Mungu. Anaweza kutumia watu tofauti tofauti katika kufikisha ujumbe kwako. Mzazi anaweza kutumika pia katika kufikisha ujumbe kwa mtoto.
Na ubaya mwingine au uzuri mwingine, haya maswala ya mahusiano yanayopeleka kwenye ndoa yanaongozwa na kitu kingine kinachoitwa hisia, intimacy. Wakati mwingine vijana wengi sasa hivi anampata mwenzi aliyemvutia na kumpenda kwanza, anampeleka kwenye maombi wakati mwingine. Yaani anaanza kwenda kumwombea mke wake. Yaani sio anamuomba Mungu kupata mke au mume, ameshamuona fulani, sasa anamuomba Mungu tena kwa maelekezo kabisa, yaani kwamba anamzungusha kule kule. Kwa maana hiyo ndio inayokuja hiyo ya kusema kwamba kuna wengine ni manabii, saa nyingine anasema asema Bwana wa majeshi, wewe utakuwa mke wangu, wewe utakuwa mume wangu. Wakati mwingine kilichoko nyuma ya ile sauti yake ni hisia za kumpenda yule mtu kupindukia. Lakini sasa mzazi anawezaje kuwa na sauti ya kimungu kwa kijana wake? Ni kama huyo kijana amekuwa kwenye magoti, ameendelea kumuomba Mungu, anamwamini Mungu, vile vile na mzazi anamwamini Mungu na anamuomba Mungu. Ndio tutarudi kwenye maelezo ya mchangiaji wa pili wa kwanza alipozungumza kwamba unapomlea mtoto vile unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Je, huyo mtoto amekuwa kwenye ndoa ya baba na mama inayomwabudu Mungu kwa kiasi gani? Inayosikiliza shauri la Mungu kwa kiasi gani? Ili ayaheshimu yale maamuzi au yale ushauri atakaopewa na wazazi, kwa sababu anajua wazazi hawa wanazungumza na Mungu mambo mengi juu yangu.
Mm.
Wamezungumza na Mungu kwa habari ya mimi kukua, afya yangu, kusoma, kufika hapa nilipo.
Mm.
Wanaweza pia kuzungumza na Mungu kwa habari ya mimi kufanya maamuzi ya kuoa. Lakini kama amekuwa kwenye familia ambayo wazazi hawajakuwa kwenye kumwelekeza kwa Mungu, kwenye kumwelekeza jambo lolote kubwa kwenda kwa Mungu, kwa sababu tunaamini unapokuwa ukasoma ukafanikiwa ni jambo kubwa, linalofuata ukaoa, hilo nalo ni jambo kubwa. Mambo yote makubwa nyumbani kwenu ulizoea kuona yanapelekwa madhabahuni, yanapelekwa kwenye maombi.
Mm. Mm.
Je, hili la kwako kubwa la kuoa ni kwa kiasi gani unaweza kuwaamini wale wazazi?
Mm.
Hiyo nayo ni changamoto nyingine, ambapo kama wale wazazi wanao wenye jukumu la kushauri, mithali inakwambia Mungu ndo anayekupa mke, lakini utashauriwa kupitia hao wazazi ulionao kwa kuto kuikiuka amri ya 4 kama alivyotangulia kutuambia dada Yunas, kwa sababu unaambiwa waheshimu wazazi wako.
Mm.
Na kuna mtumishi aliwahi kufundisha vizuri sana tena madhabahuni akasema, haijalishi baba yako analewa kiasi gani, haijalishi mama yako ni mlevi kwa kiasi gani, lakini nafasi ya baba au ya mama inabaki kuwa ni ya kwake.
Kwa kake, yeah.
Kwa hiyo inategemea sana huyu kijana amekaa madhabahuni au amekaa magotini kumuomba Mungu kwa habari ya hiyo ndoa kwa kiasi gani, na amekuwa kwenye mazingira ya namna gani. Sasa nije kwenye swala ambalo ulikuwa unanielekezea kwamba unawezaje kumsaidia kijana huyu ambaye sasa anamsikiliza zaidi mzazi huyu ambaye anaamini amemlea kiroho kuliko mzazi ambaye amemzaa yeye, ambaye anafikiri labda hayuko kiroho kama yeye, yaani anahisi yeye yuko deep kwa Mungu kuliko wazazi wake.
Mm.
Ndio maana anaweza kumsikiliza mzazi wa kiroho anapomwambia, asema Bwana wa majeshi, huyu binti unayesema kwamba ni mchumba wako hafai kabisa kuwa mchumba wako.
Mm.
Wakati mwingine ni manabii wa uongo, nabii amempenda yule binti, anataka kukuepesha tu. Kwa huyu kijana, mazingira aliyokaa magotini kumuomba Mungu na mazingira aliyokuwa na wazazi wake, kuona namna gani wazazi wake wanamshirikisha Mungu mambo makubwa ya kufanyia maamuzi, ndicho kitakachomsaidia yeye kumsikiliza mtumishi na kupima hoja zilizoletwa na mtumishi na hoja wanazosema wazazi wake.
Mm. Mm.
Nashukuru kama nimefika kwenye swali lako, lakini sasa nilitaka kuongeza hoja kidogo ya kwangu sasa kwenye mada, kwamba mada hii kwa nini nasema ni muhimu kwa wakati huu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nafikiri tunafahamu sasa hivi ndoa zinafungwa pia kisheria.
Mm.
Kuna sheria zinazosimamia ndoa, lakini pia kuna sheria zinazosimamia umri wa kufanya maamuzi.
Yeah.
Lakini kama nitakuwa sijakosea, kwenye maamuzi ya kufunga ndoa liko shauri la wazazi kukubali ama kutokukubali.
Mm.
Kwa nini lile limewekwa kisheria? Ni kwa sababu maamuzi haya wanaamini kwa sehemu kubwa mzazi anahusika. Isije ikatokea mtu amegombana na mzazi na anataka kuhalalisha jambo la uovu Kuwa jambo jema kwa sababu tu sheria inamruhusu kwamba amefikisha miaka 18, maamuzi ni ya kwake. Mimi nakumbuka hata wakati nafunga ndoa nilihitajika kupeleka barua ya mzazi wangu anayeniruhusu mimi kufunga ndoa. Sasa kama tumeshahitilafiana na baba, sasa hivi vijana wa mjini wanatafuta baba yeyote tu ili aandike barua.
Na ndio nilitaka tuliongelee pia hilo kwamba mtu mwingine anaona amekosana labda na baba yake pengine mzazi au mwingine mlezi au mlezi wake wamekosana naye, anaona kwamba kwa nini huyu anihangaishe?
Yes.
Anatafuta mtu mwingine. Ile hali ya kwenda kutafuta mtu mwingine katika nafasi labda sisi kama vijana kwenda kumwacha mzazi wako au kumwacha yule mtu ambaye ni mlezi wako pengine au ni baba wako wa kiroho. Unajua kama vijana anaweza kwambia hebu subiri kwanza, hebu tumuombe Mungu. Sasa akienda kama labda ni ameenda kwa mchungaji ambaye anamchukulia kama baba yake wa kiroho au mtu yeyote ambaye ni baba yake au ni mama yake wa kiroho, anamwambia hebu mwanangu, hebu subiri kwanza, hebu tupe nafasi tuombe. Ule uvumilivu unakosekana ndani ya vijana. Mwingine anasema kwa nini aniwekee kiwingu? Ananiwekea kiwingu, naenda kutafuta mtu mzee yoyote au kijana yoyote. Madhara ya hili jambo unaweza kulisemea kwa kifupi kidogo, kwa dakika 2 hivi?
Asante. Ndo nilikuwa nakuja hapo kwenye hoja ya kusema kwamba kwa sababu haya mambo sasa hivi yako kisheria, watu wanafikiri wanaweza kubypass, yani wanaweza kuvuka ile milolongo ambayo wanahisi ina vikwazo na wakafanikisha jambo lao, kwa sababu wanaweza kuondoka na binti wakaenda kafunga ndoa kwa mwanasheria, wamemaliza kisheria, inatambulika kama ndoa. Sasa swala langu linakuja na lijengee msingi wa mithali. Kuna mithali Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna mithali nyingine inasema sikio la kufa halisikii dawa. Yaani kama hasikii hasikii tu. Unajua Waswahili wakati wanavyosema ni Waswahili, sijui kama ni Waswahili kweli au ni wahenga, walipokuwa wanatunga hizi mithali zilikuwa zinabeba maana. Madhara yanakuja wapi na kwa nini nimeanza na hiyo mithali? Unaweza kufanya hivyo na ukahalalisha jambo lako ovu likawa sahihi, ukawa na ndoa. Kwa nini tunaijadili hii mada? Ni kwa sababu ya kuwa na ndoa nzuri. Wahenga waliposema kwamba ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, nafikiri walikuwa na maana nyingi pia, kwa sababu umetangulia kusema pia Mwalimu Peniel, unajua ulikotokea, huko unakoelekea utajua kama umekosea, kama unapafahamu. Lakini kwa bahati nzuri wanaopafahamu ni wazazi. Huyu kijana huko anakoelekea hapafahamu. Wazazi walishawahi kuona ndoa zilizokaa muda mfupi zikaondoka, zilizokaa muda mrefu zikabarikiwa. Kwa nafasi yao bado ni ya muhimu, hata kama unaona nafasi ya yule mzazi kiroho, baba yako unahisi umemzidi hata degree baba yako kiroho, unahisi umemzidi mama yako degree kiroho, alafu yule mtumishi ambaye anakuambia asema bwana ya majeshi, unaona yeye ndo ana PhD kuliko hata wazazi wako. Kwa hiyo unampa nafasi kubwa ya kumsikiliza kuliko mzazi wako. Mzazi wako anacho kitu cha thamani cha kuongeza kwenye maamuzi yako, anacho kitu cha thamani ambacho mtumishi wakati mwingine hajakiona, mzazi ndiye ameonyeshwa. Kwa sababu kama utakumbuka kwenye kipindi kilichopita, mama mchungaji alitueleza vizuri sana kwamba mzazi anabeba kusudi la mtoto na kulilinda, kama ambavyo mama wa Samsoni alilibeba kusudi la mtoto na kulilinda, kwa sababu ndiye aliyepewa maelekezo kwamba mtoto huyu atalelewaje. Yumkini mama yako alishapewa maelekezo ya wewe utafikia maamuzi gani, utaenda kuoa wapi. Kwa nafasi ya mzazi, hata kama wapo walezi wa kiroho, wazazi wa kiroho ambao wana maamuzi mengi sana juu ya mambo yako mengi, nafasi ya baba na mama yako waliokuzaa bado ina kitu cha special ambacho ukikisikiliza kitakusaidia kwenye kufanya maamuzi. Asante sana.
Asante George kwa kuweka pia hilo vizuri. Hebu Esther tuambie, una mtazamo gani juu ya mzazi kumsaidia kijana kupata mwenzi? Hebu tuambie.
Okay, asante. Wenzangu wamechangia vizuri walivyosema kiroho pia na kiimani. Mimi niongeze kidogo kwamba mzazi anatakiwa kumjenga mtoto wake kuweza kujitegemea, maisha yake kujitegemea, kwa sababu Mwanaume anatoka mstari ule Mwanzo 2 mstari ule wa 20 unasema mwanaume atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, naye ataambatana na mkewe, sio wazazi. Yeah. Tuone hapo, sio wazazi. Kwa hiyo mzazi, baba au mama, anatakiwa kumjengea mtoto wake either wa kiume au wa kike, kumjengea mazingira kwamba aweze kuishi, yani aweze kuishi maisha yake. Kwa sababu wanapoenda wanaenda wao, hawaendi na wazazi.
Wanaenda kuambatana kati ya baba, mke, ya mume na mke ndio wanaambatana pamoja.
Yes. Mke, yani wanakuwa mke na mume. Yes.
Na umesema hapo kuna kitu ambacho unataka kutuambia hapo kwamba mzazi amjengee mtoto uwezo, kwa maana nyingine amsaidie katika, kwa sababu tunajikita pale mzazi ana nafasi gani ya kumsaidia.
Mtoto, yes, uwezo, yes. Yes.
Kwa hiyo nafasi mojawapo ni ya kumjengea kijana wake uwezo, kama ni wa kiume amjengee uwezo kwamba sasa unaenda kuwa mume.
Mume. Na wa kike sasa unaenda kuwa mama. Kama ile Mithali 31 inasema mwanamke anaamka kabla ya usiku kuisha. Yes. Unakuta sasa hivi labda mzazi hajamtengeneza binti yake kwamba unaenda kuolewa, unaenda kuwa, ajui hata kupika, ajui kuosha vyombo.
Hajui hata kupika.
Aibu inakuja kwa wazazi sasa. Inakuwa pale ni mzazi hajasema na mtoto wake. Unajua sasa hivi kuna utandawazi. Mtoto toka darasa la kwanza yuko boarding, yeye hajui kufua, hata socks yenyewe hajui.
Yeye ni yes no, yes no.
Yes no, yes no hizo, lakini hizo yes no sawa katika elimu ni nzuri, kumjenga mtoto katika elimu ni vizuri, lakini asisahau mzazi kijamii pia na kiuchumi. Kuna watoto wengine hawajui budget.
Wao ni kuspend.
Wao ni kuspend. Sasa unakuja ukikuta akija kuolewa au akija kuoa anashindwa kuendana na ile familia kwa sababu hawezi kujibana kwenye ile hela aliyokuwa nayo, kwa sababu tayari ameshaambiwa akiolewa na akioa anatoka kwa wazazi. Huwezi kuishiwa ukarudi tena kwa mzazi, baba sasa leo hatujala tuna hiki, ni uzembe.
Asante sana Esther, umeongea vizuri sana. Kajuni, tukiendeleza hapo hapo kwenye alichokuwa anaongea Esther, Esther amezungumza kitu kizuri kwamba mzazi anatakiwa amjengee mtoto wake aidha ni wa kike au ni wa kiume uwezo.
Naam.
Na Esther amezungumza vizuri kwamba kuna watoto wengine hawajui hata bajeti, hawajui chochote, sasa ndo anaingia kwenye ndoa.
Kabisa. Ndio.
Hebu na wewe jaribu kutuambia hapa, kuna vijana wengine hawajui, wanataka kuingia kwenye ndoa lakini hawajui hata wataishi, watafanya nini.
Amen. Naam.
Ipi nafasi ya mzazi kumshauri labda kijana wake, na pia yule kijana ambaye anapewa ushauri, labda mwingine anaambia hebu kabla hujafanya, hebu labda jenga chumba kimoja au vyumba viwili au nunua hiki au karibu.
Ndio. Asante, asante ndugu director. Na namshukuru Mungu kwa nafasi ya kuchangia. Hii ni mada nzuri, watu wa Mungu. Yaani iwe kwa kijana aliyeokoka au kwa kijana ambaye hajaokoka. Hii mada ya ndoa, maamuzi ni maamuzi. Unajua kuna ile kwamba kuna namna unaweza ukatokea Mwenge, alafu kuna mwingine akatokea Buguruni, kuna mwingine akatokea Kimara, mwingine akatokea Kariakoo, mataa ni Ubungo. Kwa hiyo sisi kama vijana, ulikuwa mtoto, umekuwa mtu mzima, unaposogea kwenye swala la kuoa ni mataa ya Ubungo, utafika tu. Kwa ni muhimu sana ukasikiliza hivi vipindi ukapata maarifa ambayo yatakusaidia kujijenga vizuri. Na namshukuru Mungu kwamba mada imekonektiwa vizuri kiasi kwamba ambapo amemaliza kuchangia dada Esther, mimi ndio pale pale naanza kuweka gia ya kutembea. Iko hivi, naomba nianze kujenga hoja yangu katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Kwa sababu ya muda ni angalau tu ni useme mstari mmoja. Nitausema kwa Kiswahili, nitausema na kwa Kiingereza. Alafu hoja yangu utaijenga kwenye neno moja zuri la Kiingereza ambalo utaliona pale. Mithali 22 mstari wa 6, tafsiri ya Kiswahili inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tafsiri ya Kiingereza inatumia neno moja zito na zuri kidogo, inasema train up a child in a way that he should go, and when he is old he will not depart from it. Train up a child In a way that he should go. Should ni neno la ulazima kidogo. And when he is old, he will not depart from it. Neno train, training, kuna tofauti ya training na teaching. Sasa nafasi ya mzazi ni kumtrain mtoto. Nafasi ya mzazi ni kumpa mtoto mafunzo. Training kwa Kiswahili ni mafunzo. Sasa mafunzo ni kitu ambacho kinaambatana na elimu ya nadharia, alafu mafunzo yanaambatana na elimu ya nadharia, alafu unapewa fursa ya kuweka yale mafundisho ya nadharia kwenye vitendo chini ya usimamizi au uangalizi. Sasa nafasi ya mzazi katika kufikia maamuzi ya ndoa, unajua mzazi atakapokuja kulazimisha kuanza kumshauri sana mtoto, kumpa pressure anapotaka kuoa, anaweza akawa amechelewa. Kwa kabla ya pale, mzazi lazima awe anampa mtoto mafunzo, mafunzo ambayo yatamtengenezea uwezo wa kiakili wa kufanya maamuzi. Kwa sababu ndoa ni swala la rohoni, kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi. Lakini kumbuka, hatuishi rohoni na watu, hatuishi na wake rohoni. Yaani siwezi nikamuoa binti alafu nikaishi naye rohoni. Nitaishi naye rohoni na mwilini tutakuwepo. Hata kwa tunaimba tenzi za rohoni tu ndani, tutahitaji kula pia.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake mzazi lazima amtengenezee mtoto mazingira ya kumtrain, kumpa uwezo wa kimatumizi ya akili.
Kabisa.
Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 7 Biblia inasema kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo mzazi lazima amtengenezee mtoto uwezo wa kiakili. Kuna watu wengi wako vizuri kuomba, ila inapofika matumizi ya akili kidogo mtihani. Kwa hiyo ndoa haihusishi tu maombi, inahusisha na matumizi ya akili pia. Ndio maana Mungu amesema tuishi na wake zetu kwa akili. Wanawake sijajua mliambiwaje kwamba muishi na sisi kwa hisia au kwa namna gani, mimi sifahamu. Naongelea wanawake. Kwa hiyo mzazi ana nafasi ya kumtengenezea ama kumtrain ama kumpa mtoto mafunzo ya namna ya kutumia akili kwenye kufanya pia maamuzi. Matumizi ya fedha ameongelea mtumishi wa Mungu hapa. Iko hivi, Waibrania 5 mstari wa 14 inasema chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, akili, Biblia inaongelea pia akili, sio tukasahau watu wa Mungu. Akili zao kwa kutumiwa wamezoea kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo tunapoelekea swala la ndoa, mzazi anatakiwa sio asimpressurize mtoto, kwa sababu mzazi hataenda kuishi na yule mtoto. Mzazi hataenda kuishi na mtoto, hata kama watakuwa wanaishi nyumbani kwa wazazi, japokuwa sio sawa, lakini mke na mme wataishi kwenye chumba chao, kwa hiyo hawatakuwepo wazazi. Kwa mzazi amjengee mtoto uwezo wa kiakili wa namna ya kufanya maamuzi bila pressure, bila shinikizo la namna yoyote ile, ili mtoto aweze kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Kwa hiyo nimependa niongelee tu hiyo point ya kukazia sana kwenye matumizi ya akili.
Nina jambo kidogo nimesikia kwa Bwana Gilbert na nimependa kuhusiana na swala la train, kumtrain mtoto.
Naam.
Ninaungana na yeye kwa asilimia kubwa sana. Kumtrain mtoto uliyemzaa kama mzazi kuna stage zake. Utakavyomtrain mtoto wa Sunday school utamtrain kwa mazingira yale. Utakavyomtrain atakavyoenda sekondari O level form 1 mpaka form 4 utamtrain kwa mazingira yale, na kumzuia sana asitoke kwenye mipaka ile. Ndipo ambapo mama atamwambia binti kwamba ukimuona kijana kimbia. Umeelewa? Anamtrain kwa mazingira yale. Ndipo wakati ambapo baba atamwambia kijana, nikikuona umesimama na binti barabarani na kuchapa. Anamtrain kwa mazingira yale. Lakini tuzungumze uhalisia kwenye maisha ya sasa hivi, haswa hapa Dar es Salaam. Wazazi wanapofika kwenye level ya training, amemtrain vizuri Sunday school kanisani amempeleka, wamemtrain sala jioni, wanafanya sala asubuhi, amemtrain mtoto vizuri kiimani. Mtoto huyu anapokuja kukaribia umri wa kuoa, ni wazazi wangapi wanawatrain watoto kuelekea kwenye ndoa? Kwamba sasa aache, amuondolee yale mafundisho, zile treni alizompa za kukimbia vijana, amuondolee zile treni za kukimbia wavulana.
Aha, so samahani kidogo hapo.
Sasa amwambie yapaswa kuishi hivi, kwa sababu huku unakoelekea utahitaji kuwa na mwenzi, utahitaji kuwa na mwenzako ambaye wa kufanana naye. Wazazi wangapi wanafanya hicho kitu? Kinakosekana.
Ndio.
Ndio maana huyu kijana amezuiwa sana mpaka amefika umri sasa anataka kujaribu kwa sababu hisia zinamtuma, lakini anaogopa. Na akijikuta amejaribu akaingia, anaogopa na anaficha nyumbani, kwa sababu treni za nyumbani zilikuwa za kuwakimbia hawa watu. Kwa anaficha mpaka anaanguka kwenye dhambi akiwa anaficha.
Okay, endelea, endelea. Yeah.
Asante Kaka George. Kaka George umeongelea pointi nzuri. Pointi ambayo nataka kuiweka vizuri hapo ni kwamba training inahusisha mafunzo ya nadharia. Yaani unapewa maarifa ya nadharia, alafu unapewa na fursa Ya kufanya kwa vitendo chini ya usimamizi au uangalizi. Maana yake, unajua mtu anapoenda kujifunza kitu VETA, VETA kinaitwa ni chuo cha mafunzo. VETA haukai darasani muda wote. Kuna muda unatakiwa kama ni kuendesha gari, upewe gari uanze kuendesha huku akiwa amekaa pembeni msimamizi au kiongozi. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye maamuzi ya ndoa, wazazi lazima wawape watoto kwa uwazi kabisa mafunzo ama yale maarifa ya nadharia, lakini pia wawaruhusu kufanya kwa vitendo chini ya uangalizi. Kama ni mtoto wa kike, mzazi asimkataze kuwa na uhusiano hata wa kirafiki na mtoto wa kiume, ila chini ya uangalizi. Hiyo itaanza kumjengea confidence ya kuanza kufanya maamuzi. Kwa sababu kama mtoto wako ukimjengea uwezo wa kiakili ya kwamba sitaki kuona na mwanamume, kumbuka atakuja aolewe na mwanamume wala sio mwanamke. Kwa maana yake lazima uanze kumtengenezea comfortability, akili yake uanze kuitrain na umpe fursa ya kuanza kufanya kwa vitendo. Kitendo cha kuzuia watoto wa kike wasisogee kwa mwanao, unamdumaza na unamdisturb kiakili. Ili ikija kufika fursa, ndio maana kuna watoto wa kiume hawezi hata kumapproach dada. Kwa sababu gani? Kuomba anaomba, anaweza akaomba akazungusha moto chumbani, akaomba usiku kucha akafunga siku 40, lakini inapofika muda wa kuchukua hatua, kumbuka hauendi. Mabinti wa siku hizi wana maswali magumu kweli kweli. Unaweza ukafika namna unavyomapproach, anaanza kuambia kwamba nipe ishara, Bwana amesemaje. Kuna challenge kwa lazima kuna matumizi pia ya akili ambayo yanatakiwa yajengwe kwa fursa za vitendo vya kujaribu. Sisemi kwamba wazazi waruhusu watoto kujaribu jaribu kuapproach mabinti, lakini angalau mzazi amruhusu mtoto kuwa na interaction. Interaction ni practical ya mtoto kuanza kufanya mazoezi namna ya kutengeneza comfortability ya kuzungumza, kwa sababu inaweza kuwa ni kusudi la Bwana niwe na dada Esther kwenye ndoa yangu, lakini kama sitaweza kuzungumza naye nitakuja kuta ameshatwaliwa. Kwa naweza kuwa nimeomba vizuri, lakini kama sitakuwa na uwezo wa kiakili wa namna ya kuzungumza na dada Esther, kwa sababu siwezi kusema kwamba eti Bwana amesema. Mabinti wa siku hizi sio wa zamani wa kusema wa kutiwa. Unajua ile kauli ya kusema asema Bwana wa majeshi ni kauli ya kumtia hofu.
Wanakuuliza Bwana yupi amesema.
Ni kauli ya kumtia hofu mtu. Kwa lazima kuna matumizi ya akili ambayo mzazi anatakiwa amjengee mwanae ili akili yake isiwe imedumaa tu, ikawa ni maombi sana ila akili hamna. Kwa maana yake lazima uwepo uwiano, kwa mzazi atoe mafunzo, maana yake atoe elimu kwa mtoto, lakini ampe pia fursa ya kufanya kwa vitendo vitu chini ya usimamizi au uangalizi, ili aje kufikia wakati mzuri wa kufanya maamuzi mazuri ya kumpata mke ambaye ni kusudi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Hakika mada yetu imezidi kuwa nzuri na wewe kijana unayetufuatilia utakuwa umejifunza mambo mengi. Tunatamani tuendelee kujadili, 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 lakini muda nao unatubana na unatuvuta shati hapa. Labda kwa kumalizia ni mkaribishe kila ambaye amechangia hapa atoe neno moja tu kwa nusu dakika, na nikianza na Mwalimu Penel.
Asante sana. Naweza tu nikasema kwamba nafasi ya mzazi ni muhimu sana katika kumshauri na katika kumwombea kijana, lakini nafasi ya kijana ni muhimu pia kuitambua kwamba uhusiano wake na Mungu ni muhimu kuliko uhusiano wake na wazazi.
Asante sana Mwalimu Penel. Na kwako Esther, unazungumziaje?
Nafasi ya mzazi ni muhimu. Cha msingi ni kijana kukubali ushauri wa mzazi na kuupima kwenye maandiko. Asante.
Kijana kubali ushauri wa mzazi na kuupima kwenye maandiko. Karibu Kajuni.
Nafasi ya mzazi ni kumpa mtoto mafunzo yatakayomwezesha kufanya maamuzi sahihi na ambayo yatahusisha matumizi ya akili, kwa sababu maamuzi hayawezi kuacha kuhusisha akili.
Matias, karibu.
Nafasi ya mzazi ni muhimu sana, lakini ni vyema mzazi na kijana au binti wakamsikiliza Mungu zaidi.
Ni vizuri kijana ukamsikiliza Mungu zaidi. Karibu sana dada Yunas.
Nafasi yako mzazi ni ya muhimu sana kumsaidia mtoto au kijana wako katika maisha yake ya ndoa ya baadaye. Asante.
Karibu sana George.
Mzazi una jukumu kubwa sana la kuhakikisha unamsaidia kijana wako kuwa na maisha mazuri baadaye. Usimuonee haya binti ama kijana wako kumwambia mambo yanayohusu ndoa pindi anapokaribia. Lakini pia kijana, angalizo, usifanye maamuzi ukaenda kuyahalalisha kwa mzazi. Mshirikishe mzazi pindi unapoanza kumshirikisha Mungu kabla hujafanya maamuzi.
Mtazamaji wetu, kila mmoja wetu hapa ametoa neno ambalo litakusaidia wewe. Karibu Matias kwa ajili ya sala, alafu tutarudi kwa ajili ya kuaga.
Nashukuru sana kijana na wazazi pia.
Basi niombe kitu kimoja kwamba hakikisha unaingia kwenye toba. Inawezekana umefarakana na wazazi wako kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya kijana, na inawezekana pia umepata mimba kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya kwa sababu wazazi wako walikukatalia huyo kijana. Sasa tutaingia kwenye toba kwa ajili ya kumkosea Mungu, lakini pia inawezekana moyoni umewakasirikia wazazi wako. Sasa tuungane pamoja, naomba nifuatishe haya maneno machache. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya.
Yesu, kuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, na wasamehe wazazi wangu katika jina la Yesu.
Ninawasamehe wazazi wangu katika jina la Yesu. Na mimi mzazi ninawasamehe watoto wangu kuanzia leo.
Na mimi mzazi ninawasamehe watoto wangu kuanzia leo.
E Mungu uliye hai, tusamehe kabisa, futa dhambi zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu uliye hai, tusamehe kabisa, futa dhambi zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Basi naomba nikuombee hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru e Mungu kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kutupa neema ya kujifunza haya mambo siku ya leo. Ninaamini vijana wengi e Bwana watakwenda kuvuka katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Mungu, nimemleta huyo kijana ambaye aliumizwa. Damu yako Yesu Kristo ikapita kwenye moyo wake, roho ya uchungu iliyokaa ndani ya moyo wake na ingoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti. Roho ya kukata tamaa, maana inawezekana amekata tamaa kabisa, ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. E Mungu uliye hai, mguse hata huyu baba na huyu mama ambayo inawezekana Bwana walitamka maneno mabaya kwa kijana wao au binti yao kutokana na maamuzi aliyoyafanya. Damu ya Yesu Kristo ikapite sasa ili wapate kutamka maneno mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta yale maneno mabaya na kila nguvu za giza zilizoingilia kati kufarakanisha hizo familia na zikemea kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo, mapepo yote yaliyoingia kupitia roho ya uchungu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru, sifa na heshima tunakurudishia enzini pako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu wa KKKT Mbezi Beach TV. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo, naamini umejifunza mengi sana kupitia mada hii. Tutaendelea kukuletea mada nyingine katika vipindi vinavyofuata. Endelea kushirikiana na sisi, endelea kutoa komenti yako hapa. Ninawashukuru sana ambao wametuwezesha sisi, makameraman wetu Baraka Kapele na David Simile, bila kusahau fundi mitambo ambaye alikuwa anahusika na kuchanganya picha, Phil Katus, na wote ambaye ni msimamizi wa matangazo haya alikuwa ni Mwalimu Mbusa. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukishirikiana pamoja na sisi. Usiache kutufuatia tena katika juma lijalo kwenye kipindi cha vijana. Ungana nasi, wakaribishe wengine, na share pia link yetu hii ili watu wengi waweze kutufuatilia na kujifunza kama wewe ambavyo umejifunza. Mungu akubariki sana. Tukutane juma lijalo.
Ni nani kama wewe?